Tulienda Pangani kwenye midahalo. Kulikuwa na kijana mmoja aitwa Hassan, kwao ni Kigombe. Nilifanya naye mdahalo Kigombe, ikawa tukafanya naye mdahalo Pangani. Yule huyu Muhammad Iddi alijitia tu kwenye msafara, hakuruhusiwa ni TAMTA wala hakutumwa. Tukenda, haya shekhe, tuanze mdahalo, utakwendaje? Dakika 25. Mhudhurishaji mada anahudhurisha mada kwa dakika 25, na yule naye ane crush atazungumza dakika 25 naye hivyo. Makamisa wapo, mwenyekiti yupo. Haya shekhe akasema, Sheikh Muhammad Iddi, nyinyi mnaopinga, nyinyi wachache mnaopinga, toeni hoja zenu, alafu sisi tulio wengi tutajibu hoja. Mimi nina kawaida, ukiniambia anza sichelewi, naanza. Na bahati nzuri nikikuanzia huna pa kupita. Nikaanza namwambia Allah subhanahu wa ta'ala amesema, al-yawma akmaltu lakum dinakum, hivi leo nimekamilisha dini yenu katika Hijjatul Wadaa. Wa atmamtu alaykum ni'mati, nimetimiza juu yenu neema yangu. Wa raditu lakumul islama dina, na nimeridhia Uislamu kwenu ndio dini. Kwa hiyo basi Allah subhanahu wa ta'ala aliposema hivi leo nimekamilisha dini, ilikuwa hakuna maulidi, dini imekamilika. Ilikuwa hakuna khitma, hakuna talakini, hakuna halili, dini ilikamilika. Allah aliposema nimetimiza juu yenu neema yangu, alikuwa hakuna hivi vyote. Aliposema Allah na nimeridhia Uislamu kwenu ndio dini, ni kwamba ndio umekamilika. Uislamu umekamilika, hakuna maulidi, hakuna kadhalika. Hoja nyingine, Mtume Muhammad salama anasema ma taraktu shay'an, anawaambia Waislamu, sikuacha chochote, yukaribukum ila aljanna, kinachowapeleka peponi, wa yubaidukum anin nar, na kinachowaokoa na moto, illa alimtukum bihi, ila nimewafundisha. Kwamba aliposema Mtume sikuacha chochote kinachowapeleka peponi, alikuwa maulidi hakuna. Sikuacha chochote kinachookoa na moto, maulidi hakuna. Na bahati nzuri kijana anaonyesha labda umsomi kidogo, namwambia ismu ikija nakra tufidu al-umum. Sasa Mtume anasema ma taraktu shay'an, shay'an imekuja nakra kwa tufidu al-umum, yani sikuacha chochote kile. Pia Mtume anasema, alisema siku hiyo, taraktukum fil mahajjati albayda, na waacha katika uwanja mweupe, lailiha kanahariha, usiku wake ni kama mchana wake, la yazighu anha illa halik, hatoki kwenye uwanja huo mtu ila anaangamia. Namwambia, narudia, Mtume aliposema nimewaacha kwenye uwanja mweupe, ilikuwa hakuna maulidi. Alafu akasema tena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuambia Waislamu pale, lakini aliwauliza swali, hal balaghtu, nimefikisha? Masahaba akamwambia naam, kad balaghta, umefikisha. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Mtume akanyanyua mikono akamwambia, Allahumma, e Mola wangu wa haki, ishhad anni kad balaghtu, e Mola wangu wa haki, shuhudia mimi nimefikisha. Kwa Mtume alipouliza hivi maswahaba, nimefikisha, wakasema umefikisha, ilikuwa hakuna maulidi. Hizo ndio hoja zetu. Dakika 25 ikawa zimekwisha, kwa sababu maelezo kidogo nafutuliza hapa. Sheikh akasimama huyo kijana Muhammad akasema, je, kama kuna kilichokuja baada hapa kinaitwaje? Naambia hakuna. Zile dakika 25 zilimshinda, hakuweza kutoa hoja ya kupangua hizi. Anauliza swali, je, kama kuna kilichokuja baada ya hapa kinaitwaje? Hakuna kilichokuja baada ya hapa. Na kama kuna kilichokuja mtume hayupo, ni bid'a. Mimi nitatoa hoja leo mpaka maulidi yafae, toa. Mimi nitatoa mpaka maulidi yafae, toa. Ile toa toki atwasema sisi Answari mpaka ule uwanja wote, nitatoa mimi, batoa. Hakutoa, hana. Mwisho akasema ni kweli maulidi ni bid'a, ni kweli hakuna kilichokuja baada ya hapo, lakini hatuwezi tukaacha mashehe zetu. Tukapiga takbir, takbiri ikawa kubwa, ikawa ndio mwisho wa mdahalo. Sisi tukabakia kule Pangani, tukalala kule, wao wakaja huku. Fika huku walipokuja wakaja na furaha, wameshinda. Sisi tukalala kule, tukaja asubuhi ya pili, ule mkanda si ulikuwa ndio tunao, tukenda tukauonyesha pale Anisa pale barabara ngapi pale 17, kuonyesha pale.
Kwa sababu kulikuwa na vuma lilienea, Manswari wameshindwa. Walikuja watu wengi sana, walikuja mashekhe wote, asiyekuwa Shekhe Muhammad bin Ayubu hakuja, Shekhe Selemani Mbwana hakuja. Mimi nilikuwa nazunguruka pale kwenye ile hadha, ile mtazamo ile na nini, kuangalia huku kando waliohudhuria ili nijue na nani. Nilikuwa na mwenzangu kakaangu aitwa Kinanda Zakaria marehemu, nilikuwa naye. Bahati nzuri ndugu zangu Waislamu, Shekhe marehemu Abdallah bin Ayub almarhumu alikuja naye kuja kuangalia ushindi. Alivyosimama yule shekhe, alisimama kando kando ya mfereji. Shekhe Muhammad Iddi ile kanda ilikwenda mpaka kufika pale kwamba ndio maulidi ni bid'a. Yule shekhe akateleza, Shekhe Abdallah Ayubu akateleza, akaingia kwenye mfereji. Kitu gani kilimtelezesha? Yule kawaumbua yule mwanafunzi ambaye kwanza hawakumtuma. Bahati nzuri angeshinda wangembeba, lakini alishindwa. Watu wakaondoka. Baada ya kufika pale watu wakaondoka wote, lakini wakaondoka ameshindwa. Na ndugu zangu Waislamu, nikisema sisemi kwa uoga. Kwa sababu gani? Kwamba siku hizi ukisema warekodiwa sauti na sura zapelekwa. Kwa nikisema sisemi kwamba labda nabahatisha au anasema kwa vile vile ilivyo. Sheikh Muhammad Eid akenda akafukuzwa TAMTA. Nani kakuambia ukafanye mdahalo na Muhammad Is'haqa? Sisi vile tukiwaambia njoni njoni twadanganya tu, tuwaiti kweli. Wewe nani kakupeleka? Ondoka. Ndio chanzo cha Muhammad Eid kuondoka TAMTA akaenda zake Dar es Salaam.